Lakini katika siku hii ya leo asubuhi hii niko naye Crispin Otieno ambaye nitakuwa naelekea aliko ili atufahamishe mengi kuhusiana na wananchi wanasemaje kuhusiana na kilichofanyika hapo jana bungeni. Laura Otieno naye akiwa kaunti ya Kisumu yuko tayari na wananchi watoe maoni yao kuhusiana na kesho yake Rigathi Gachagua na jana yake Rigathi Gachagua. Kwako Laura Otieno.
Naam, shukran sana Rashid. Tuko katika soko la Katito, kaunti ya Kisumu, ambapo ni swala ambalo lipo vinywani mwa Wakenya wengi kuhusiana na uamuzi wa bunge hapo jana kupitisha hoja ya kumtibua afisini naibu rais Rigathi Gachagua. Kumekuwa na maoni kinzani ambapo kuna wale ambao wanakubaliana na uamuzi wa bunge, lakini kuna wale ambao wanasema kuwa bunge haikufanya sawa. Pengine tuzungumze moja kwa moja na wakazi wa eneo hili. Mama, anza kwa jina na utuambie kama mkazi wa Kisumu, maoni yako ni yepi kuhusiana na bunge kupitisha hoja ya kumng'atua afisini naibu rais Rigathi Gachagua?
Kwa majina naitwa Judith Akinyi Otieno. Mimi naishi Nairobi, lakini kwangu ni hapa karibu. Lakini upande wa Gachagua, kitu ya kwanza mimi nauliza tu kama mama, watu wanateseka, sio hata hapa Nyakach peke yake, hata Nairobi watu wanateseka. Mimi naishi Embakasi, mimi ni mtu ya Babu Owino, hata saa hii nimejua ananiona. Ile kitu inatusumbua ni kitu moja. Gachagua, hii 5.2 billion kwa hii mamwaka mbili ulitoa wapi na watu wanateseka? Hiyo ni swali ya kwanza. Ya pili, kwa nini wewe, yani watu walikuwa wanasema ati Ruto ni mwizi anaiba. Kwa nini wewe umeiba haraka sana kuliko watu wengine? Na Wakenya mnawapeleka wapi? Tutafanya aje? Sababu kila kitu imepanda. Maisha ni ngumu. Wale watu wako na watoto hawapeleki watoto shule, na Gachagua ako na 5.2 billion. Leave alone million. Huh? Yeah. Mnataka watu wafanye nini? Aende. Gachagua aende. Hata kama ni kwako tunakubali. Uliambia Raila asiguze na wasiguse Mount Kenya. Sio lazima Mount Kenya. Sasa waenda na Mount Kenya. Babu Ruto nani Raila baki wafanye kazi na Ruto.
Naam, shukrani sana. Hiyo basi amekubaliana na maoni hayo. Pengine pia nizungumze na mzee. Anza kwa jina na utuambie unakubaliana na maamuzi ya bunge hapo jana kumng'atua afisini naibu rais Rigathi Gachagua.
Kwa majina naitwa Joshua Okal kutoka Nyakachapa. Kwa maoni yangu nasema kuna upande Gachagua ni mbaya, lakini kuna pande nyingine ni mzuri. Sio mtu kila mbaya kila mahali. Tuseme Gachagua ni mtu wa ukweli. Sasa wao wenyewe wataki ukweli. Siku moja mtalia Gachagua. Gachagua pia ni binadamu. Akisema mbaya, mbona wengine wafukuzwi? Gachagua ndio mnafukuza. Kwa hivyo wengine Gachagua ni mzuri. Siku moja mtalia Gachagua kwa sababu Gachagua ni mtu wa ukweli na ni mtu wa kanisa. Kwa hivyo mimi nasema seneta wasaidie Gachagua. Asante sana.
Haya, naam, shukrani sana. Kama ulivyosikia Rashid, ni hoja ambayo tutakuwa tunazungumzia kwa kina, maanake unaona kama ni swala ambalo limeibua hisia kutoka kwa watu wengi. Kila mmoja anataka kuzungumza, lakini tutafanya nao mazungumzo moja kwa moja ili tupate, kama ulivyosikia, ni maoni kinzani ambao Wakenya hapa katika kaunti ya Kisumu wanatoa. Basi tuende kwa mwenzetu Crispin Otieno kutoka kaunti ya Kisii, tueleze kule taswira ni namna gani kuhusiana na hoja mzima ya kumbandua afisini Rigathi Gachagua.
Na hapa nilipo nipo katikati mwa mji wa Kisii ambapo wananchi ambao walikuwa wakifuatilia matukio jinsi ambavyo yalivyokuwa yakijiri kutoka bunge la kitaifa hapo jana kuhusiana na mchakato wa kumbandua mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua. Nataka tu ni wape fursa katika kaunti hii ya Kisii waweze kutoa maoni yao ni yapi kuhusiana na jinsi ambavyo matukio yalivyojiri kule bungeni. Tuambie unaitwa nani alafu maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Joseph Double J. Mimi kwa maoni yangu nasema Rigathi Gachagua kubali kwamba wabunge walioamua aende kwa nyumbani, na alisema ako na kazi anaweza fanya, ako na kazi mingi, na rais ahakikishe kwamba maisha itakuwa rahisi, afanye kazi vile aliamua huyo Rigathi Gachagua aende kwa nyumba.
Hakikisha maisha itakuwa rahisi, Wakenya ndio wafurahie maisha yake.
Asante sana. Tunaye mzee mwingine hapa pia. Tuambie unaitwa nani, maoni yako ni yapi?
Mimi naitwa Adriano Songo. Mimi naitwa Adriano Songo. Vile rais wetu Ruto ameamua kusema Gachagua aende nyumbani, na tena wakati ameamua, wananchi wajaamua, lakini sasa wacha vile wananchi watasema ndio Ruto atasikia. Wananchi wote wa Kenya wakisema ndio atasikia maneno yao. Na ile kitu nitasema, ile kitu wakati wa kwanza, wakati walipigiwa kura, wananchi walisema waache vitina, wakuwe kitu kimoja, wasikizane. Sasa wameanza kuamua ati wasikizane, waje wasikizane, wananchi wachague wenyewe, wananchi wote wa Kenya.
Asante sana. Maoni yako
Kwa majina mimi naitwa Edwin Rara Njali. Kwa maoni yangu nasema hii dunia mahali tumefika Kenya kuna changamoto. Naomba mapastors, waumini, Recho Maria, mafathers, tafadhali tuliombea taifa. Kuna shetani. Naomba tuanze maombi. Papa yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Mapenzi yako yafanyike hapa duniani vile yanavyofanyika mbinguni. Utupatie riziki zetu, utusamee dhambi zetu vile tunapowasamea wadeni wetu. Kwa hayo machache tunaomba na kuamini, sema amen.
Kwa majina anaitwa Bernard Momanyi. Kwa majina mimi naitwa Bernard Momanyi. Mimi kwa maoni yangu mimi namuomba rais. Niliona akisema wajinga waliisha Kenya. Sasa kama wajinga waliisha Kenya, wakati ulikuwa unachukua Gachagua sisi hatukukua. So mimi kitu yenye naomba, hii Kenya tunataka kufurugana, tusifurugane. Kubali kwa sababu ulichagua Gachagua, Gachagua ni wako. Mumfanye hii miaka 5. Ikiisha miaka 5 tena tafuta bibi mwingine. Asante.
Asante sana. Maoni yako tafadhali.
Kwa majina naitwa Rodo Mari Mokaya. Mi what I urge to the president to kama alisema yani in earth, kama umesamewa kwa hapa chini hata mbinguni umesamewa. Sasa kama Ruto amesema wewe kwenda, kwendeni.
Mimi kwa majina najulikana kama Edwin. Mimi ni mkaaji wa hapa Kisii. Kenya mimi niliona jana nilishangaa sana. Lakini kwa maoni zetu tulikuwa tunaona wote wangeenda nje. Hakuna haja wawache mmoja ndani na mwingine aonekane ni mzuri, mwingine ni mbaya. Hao watu wote walikuwa wabaya. Kama ni makosa wako nayo, wangekaa nje tusaidiana haki Kenya.
Wengine hapa tafadhali.
Mimi kwa majina mimi naitwa Daniel Mugire kutoka eneo bunge la Bonchari na ni mkaaji wa hapa Kisii. Kwa maoni yangu mimi ninasema ya kwamba napongeza bunge liliopo sasa kwa kazi ambao walifanya kumtemua huyu naibu rais Rigathi Gachagua. Wacha aende mlimani apumzike.
Asante sana. Tafadhali tunaye mwanadada hapa, wacha tusikie sauti yake tu.
Wakenya, mi ni mwanadada huku Kisii na kwa majina naitwa Shalom Manoti, na maoni yangu ni kwamba serikali focus on hii maneno wananchi wana complain mambo ya SHIF, wananchi hawataki. Kazi ya president ni impeachment na kufunika mambo mengine badala ya kuangalia yale malalamiko ambayo Wakenya wanataka kuangaliwa. Yeye kazi yake ni kuangalia impeachment na vitu zingine. Sisi tunataka vilio za Wakenya zisikizwe na mwananchi aekwe mbele, kwa sababu yeye ni yeye ambaye alipiga hizi kura, na tunahitaji maendeleo, sio siasa kila wakati. Asanteni.
Kwa majina ni Kevin Mwenga, mimi ni mkaaji wa Kisii. Mimi ni mkaaji wa Kisii. Kwa ile maneno nilikuwa jana kwa saidi yangu kuongea, like, Rigathi Gachagua anafaa aende Mount Kenya. Kitu ngine kwa MP Kenya walifanya jana ilikuwa fair. Kwa sababu huyu Gachagua anaona Wakikuyu ndio peke yao Kenya mzima. Wote ni watu moja. Sisi tunaongea Gachagua aje aende mlimani, aende akaa kwa mlima.
Asante sana. Naam, Rashid, kwa sababu ya watu wako wengi hapa, tutakuwa tunarejea studioni kwanza, kisha tutakuwa tukiendelea kuzungumza na wengine hapa waweze kutuelezea tu maoni yao ni yapi kuhusiana na mchakato huu mzima. Tunafahamu kwamba mjadala ama mswada huo wa kubanduliwa kwa Gachagua ulikuwa umekamilika katika bunge la kitaifa na kwa sasa utakuwa ukielekezwa kule bunge la Seneti ambapo tunatarajia pia mbivu na mbichi kutoka bunge hilo la Seneti. Kwa hivyo tutakuwa tukiendelea kupata maoni ya wakazi wa kaunti ya Kisii na vile vile wengine kutoka maeneo mengine kuhusiana na swala hili nzima ambalo limezua mjadala kote nchini. Rashid.